Lakini tukiangalia ndugu za Uislamu, nakuta kwamba Qur'ani vile vile inawataja vijana vizuri kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Kahfi amezungumzia vijana akasema, innahum fityatun amanu billahi wazidnahum hudan, hawa ni vijana ambao walimuamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu ya imani yao tukaongeza uongofu. Ina maana vijana walipomkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye haraka zaidi kuliko wao katika kuongeza imani katika nyoyo zao. Na hivi ndivyo anatakiwa Muislamu aishi daiman, anasonga mbele kumkimbilia Allah, basi atamkuta Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwenye wepesi na haraka sana kumnusuru, kumtoa katika matatizo yake na kumtengenezea maisha yake. Na vijana hawa, ndugu zangu Waislamu, walipokimbia kwa dini yao hadi katika pango la Al-Kahfi, basi Allah subhanahu wa ta'ala akawapokea akawahifadhi kwa muda maalumu ambao unajulikana. Vile vile tunaona kwamba Qur'ani imemtaja kijana ambaye ni Yusuf alayhi salam na fitna mbalimbali ambazo zilimpata Yusuf alayhi salam, hadi Mtume sallallahu alayhi wasallam ikafika kusema sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba watakuwa katika kivuli cha Allah katika siku ambayo hakitopatikana kivuli isipokuwa chake. Akataja mmojawapo, rajulun da'athu imra'a, mtu ambaye aliitwa, kijana ambaye aliitwa na mwanamke mrembo mwenye cheo. Faqala inni akhafu Allah rabbal alamin, akasema haki yangu mimi namwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu wote. Huyu ni kijana vile vile katika izi shabab aliweza kughilibu na kuishinda fitna ya zinaa na fitna mbalimbali za kidunia. Tunamkuta vile vile Ibrahim alayhi salam alivunja vunja yale masanamu baada ya kuona kwamba si Mungu si chochote si lolote. Hapo kwa hapo, ndugu zangu Waislamu, walipojua kwamba masanamu yao yamevunjwa vunjwa, waliuliza ni nani aliyefanya hivyo? Wakasema sami'na fatan, tumesikia kwamba ni kijana ambaye anaitwa Ibrahim. Kwa hivyo tunaona kwamba katika hali ya ujana wake Ibrahim alayhi salam alifanya kazi ya kughilibu na kupasua pasua na kuvunja vunja ushirikina au kuvunja miungu mingine ambayo sio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vijana wana nafasi kubwa sana katika kunusuru umma huu, na vijana wanaweza kuwa sababu ya kurudisha nyuma au kuchelewesha nusra ya kupatikana katika